Vijana tangu asubuhi mpaka saa 8 tumefika pale, polisi wamekuwa wanapigana na vijana wetu. Karibu watu wetu 5 wameuawa huko upande ya Jacaranda. Hii serikali ni serikali ya unyama, serikali ya Uhuru na Ruto ni ya unyama. Nataka mtege sikio vizuri, msikie yale mimi nataka kusema. Tarehe 8 mwezi wa 8 Wakenya walienda kwa debe kuchagua viongozi. Siku hiyo baada ya haya, siku hiyo vijana tokeni hapo, tunazuia spika, tunazuia spika. Siku hiyo matokeo yalikuwa namna hii. Sisi tulipata kutoka kwa ile saba ya IEBC na Mheshimiwa Musalia Mudavadi akatangazia umma yote. Sisi tulipata kura 8,500,000. Uhuru akapata kura 7,100,000. Tulimshinda zaidi ya 1,400,000. Lakini wale wezi wa IEBC wakabadilisha matokeo, wakatangaza Uhuru alikuwa ameshinda. Ikatubidi sisi tuende mahakamani kwenda kuchallenge yale matokeo. Mahakama ilikubaliana na sisi na ikasema ya kwamba tume ya uchaguzi ilifanya makosa, ikafutilia mbali yale matokeo bandia ya Uhuru na Ruto. Wacha kwanza jamaa walete yale ni msalaba. Wacha jamaa, tafadhalini, tafadhalini vijana, nataka mkae kimya, kila mmoja akibeba msalaba. Haya, vijana, mkae kimya kwa dakika moja kwa kukumbusha hao ndugu. Kila mmoja beba msalaba juu. Alafu kaeni kimya, kaeni kimya, pana beba mkono. Kaa kimya.
It does not matter who you are. Songa huko eh.
Asanteni. Hawa vijana ambao wamekufa, wengi wao walikuwa ni watoto. Mmoja wao alikuwa mtoto wa miaka 17.
Kijana kutoka kule upande wa Kangundo kwa Mdhama, yeye ni yatima, alikuja hapa Nairobi kutafuta karo ya shule. Asubuhi yeye anakwenda kanisani, amepigwa risasi. Mama mboga mwingine alirauka alfajiri kwenda kuchukua mboga, akapigwa risasi kwa kichwa. Vijana wengi wamepigwa risasi. Hata mbunge wetu Bwana Anthony Oluoch alipiga risasi kwa mguu. Leo hii wameongeza, manake tayari ilikuwa watu 28 ambao walikufa. Juzi watu wengine watatu wakafa, wakawa ni watu 31. Leo tena wamepiga risasi watu 5 ili Uhuru aapishwe, ati ili Uhuru aapishwe kama rais wa Kenya. Sawa, sisi tumesema tulishinda uchaguzi wa Agosti 8, tulikataa uchaguzi wa Oktoba 26. Kwa hivyo tumesema kule Jacaranda ati sisi na Wakenya wengi hatutambui Uhuru Kenyatta kama rais wa Kenya.
Mama ene chanda gi gini ni. Ah, aduoki go chien.
Tumesema sisi
Omera ma gir ofis ma ok simba.
Ah? To kichung' kama ma strategy.
kama wananasa ndio tulishinda uchaguzi, na tulisema
Kichung' kucha to ok bi mako crowd. Kwani ikiara kawuono? Simba
wakiapisha sio si tulisema hivyo, tulisema hivyo.
picha.
Na nyinyi watu wa Kibra mnajua Raila Odinga si muoga. Sawa sawa, sawa sawa, sawa sawa. Sisi hatujatambua Uhuru kama rais, na tulisema tutaapisha, sio? Sasa nataka mnaelewe vizuri, tega masikio kwa makini sana. Mnajua kama leo Uhuru ameapishwa, mmetambua? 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 Mwaka juzi, nataka mwelewe vizuri, mwaka juzi kule Uganda Bwana Besigye alikuwa ameshinda, alienda akapishwa, si unaona hiyo? Alipishwa. Wiki jana kule Zimbabwe Bwana Mnangagwa aliapishwa, aliapishwa kuapishwa, aliapishwa kuapishwa,
Kwa turu ndio ule.
aliapishwa na akaingia kwa ikulu mara moja, sio? Sio? Tumesema tunataka Raila apishwe, sio kama Besigye, lakini Raila anapishwa kama Mnangagwa. Sawa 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 sawa. Raila anaapishwa na anaingia ikulu mara moja. Sawa sawa sawa, tumeelewana vizuri? Ndio sababu tumesema ati hatutambui yale matokeo ambayo iliapishwa na ile mahakama. Mahakama ambayo ilifutilia uchaguzi wa Uhuru ilikuwa ni mahakama huru, lakini hii baadaye, hii mahakama ya pili hii Ilikuwa imeshatishwa na Uhuru, ikasema ni wakora, akasema hawa ni wezi, wamefanya mapinduzi ya kimahakama, mimi nikirudi wataniona cha mtema kuni, sio? Kwa hivyo walienda pale kama sasa walikuwa watu hafifu, wakapiga risasi security ya naibu wa rais wa mahakama, sio? Kwa hivyo walikwenda pale kama makaragosi ya Uhuru. Kwa hivyo ile mahakama maamuzi yao hatutambui. Elewa sawa sawa. Kwa hivyo we do not accept that Supreme Court ruling because that Supreme Court was acting under duress. That Supreme Court was an intimidated court. Sawa? Tumesema tunafungua sasa fungo ya kwanza ya katiba letu, Article 1 of our Constitution, ambayo inasema ya kwamba the people are supreme, wananchi ni wana nguvu. Sawa sawa, na wananchi watakuwa na kongamano. Sawa sawa, tarehe 12 ya Disemba wananchi wa Kenya wataweka rais yao katika.